Wataalamu wa sekta ya maji nchini wametakiwa kufuatilia uchimbaji holela wa visima vya maji na kuhakikisha sheria na taratibu zinafuatwa ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza yakiwemo ya kuharibu mifumo ya maji chini ya ardhi. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa wadau wa maji kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha ulioandaliwa na ofisi ya maji Bonde la Pangani, mkurugenzi msaidizi kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji Bwana Lista Kongola amesema taratibu za uchimbaji wa visima zisipozingatiwa zina madhara makubwa.
Kwa bahati mbaya, ukiiharibu ama ukiichafua, ni vigumu sana kuweza kuisafisha. Cha kufanya ni kufunga makazi kama ni ya watu na kuhama. Huwezi kuyasafisha yale maji.
Afisa wa maji wa Bonde la Pangani Bwana Hamza Sadiki amesema pamoja na changamoto zilizopo, asilimia kubwa ya wananchi wameanza kuelewa umuhimu na utunzaji wa rasilimali ya maji.
Sasa hivi tunapata taarifa ambazo ni nzuri. Wananchi wanapoona kuna kitu ambacho sio sahihi kinachofanyika kwenye bonde, basi huwa tunashirikiana, wanatoa taarifa na tunashirikiana kuweza kutatua.
Nikiripoti kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.
Wakazi wanaoishi jirani na kiwanda cha saruji cha Twiga nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wameelezea kuanza kampeni ya shilingi milioni 11 dhidi ya madangulo na vitendo vya ngono vinavyofanywa ovyo na baadhi ya madereva wa malori yanayosomba saruji, na wamekiomba kituo cha polisi cha Wazo Hill kuwaunga mkono. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Mwenyekiti wa kikundi cha wanaharakati wa vita dhidi ya ukimwi na maendeleo cha Taholayoda, Bibi Angelina Rwenyemela, amesema hayo jijini Dar es Salaam katika maelezo yake ya kuchangisha fedha hizo kuwa vitendo hivyo vinavyofanywa katika hali ya kufedhehesha kina mama, mbali na kuongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia inachangia ongezeko la mimba chini ya umri na watoto wa mitaani. Hata hivyo, baadhi ya wajumbe wameeleza wasiwasi wao wa utekelezaji wa sheria kuambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi endapo jeshi la polisi halitaingilia kati kudhibiti vyanzo vyake, ikiwa ni pamoja na madangulo na nyumba za kulala wageni zisizozingatia sheria.
Sheria haitafanikiwa. Kikubwa ni watu wapewe elimu, wajitambue wao ni nani na wana uhuru wa kukataa hayo mambo. Kama watu wakipewa uhuru wakajua kabisa, wakipewa elimu wakajua wanachotakiwa kukifanya, hawatakifanya. Watakataa kufanya ngono kabla ya umri wao, na walio kwenye ndoa watakataa pia kufanya ngono.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.
Rais Jakaya Kikwete ni miongoni mwa mamia ya watu walioshiriki maziko ya Bibi Milly Benjamin Mengi yaliyofanyika wilayani Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Mwandishi wetu Abdul Hamid Njovu anaelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Jakaya Kikwete alishiriki maziko hayo yaliyofanyika nyumbani kwa mume wa marehemu Bwana Benjamin Mengi katika kijiji cha Machame, ambapo askofu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Dr. Martin Shao aliongoza shughuli za maziko hayo. Wakati wa maziko hayo, Rais Kikwete aliweka shada la maua juu ya kaburi, jambo ambalo pia lilifanywa na mume wa marehemu Bwana Benjamin Mengi ambaye ni mdogo wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Bwana Reginald Mengi. Wengine walioweka mashada ya maua ni pamoja na watoto wanne wa marehemu Bonita, Mina, Karin na Benson, pamoja na ndugu wa karibu wakiwemo maaskofu na viongozi wengine. Akiongoza maziko hayo, Askofu Shao alimshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa kushiriki maziko hayo.
Tunashukuru Mungu kutupa rais anaelia na wale wanaolia, anajumuika na watu katika furaha zao na hata katika majonzi. Tunapenda kumshukuru sana na tumefarijika sana kwa Mheshimiwa Rais kufika na kushiriki pamoja na sisi.
Akizungumza kwa niaba ya wafiwa wakati wa maziko hayo, Bwana Mengi amewashukuru watu wote waliofariji na walioshiriki katika mazishi, na kipekee amemshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa kushiriki maziko hayo.
Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba wewe ni rais wetu, lakini wewe ni binadamu, lakini ni binadamu tofauti kidogo. Kwanza wewe ni mcha Mungu sana, na kufahamu, una unyenyekevu mkubwa sana, unapenda watu, na sijasikia umemsahau rafiki wakati wa shida ama huzuni. Wewe Ni binadamu mwema. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kufika.
Mapema sala za mazishi iliendeshwa katika kanisa na KKKT usharika wa Kisereni na Askofu Dr. Martin Shao baada ya mwili wa marehemu aliyefariki Juni 8 mwaka huu kuagwa na ndugu na jamaa nyumbani kabla ya kuupeleka katika kanisa la usharika wa Kisereni, amba kabla ya sala ya mazishi watu mbalimbali walipita mbele ya jeneza na kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu. Viongozi wa dini na wawakilishi mbalimbali waliopata fursa ya kuzungumza wakati wa mazishi wamesema Milie Benjamin Mengi alikuwa ni wa kupigiwa mfano mzuri kwa uchamungu, uadilifu, ubunifu na kupenda kwake kusaidia watu wenye matatizo.
Njia ya pekee ya kuendelea kumpa heshima mama yenu na mama yetu Milie ambaye ameitwa na Mungu ni hii ya ninyi kuendelea kupendana, kuwa na umoja, kushirikiana na kuwabeba wanaostahili kubebwa katika jamaa yenu na katika boma lenu. Kwa kufanya hivyo, hamtakuwa mnamheshimu yeye tu Milie, bali mtakuwa mnauheshimu umati huu uliokuja kuwapeni pole kwa msiba huu mkubwa ambao umewapateni ninyi na sisi.
Wakati tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maisha ya mama yetu Millie, hebu tutafakari unyenyekevu huu tunauonyesha mahali hapa, sifa hizi tunazozimwaga mahali hapa, ushirikiano huu tunausema na kuuzungumza mahali hapa, tunaugeuza vipi katika maisha yetu ya kila siku?
Tunajifunza mapenzi makubwa na kumwomba Mungu atujalie kuheshimu na kuwatumikia wenzetu, iwe ni baba kumtumikia mama na mama kumtumikia baba na watoto kuwatumikia wazazi.
Tunaomba watu wote waliokuja hapa siku ya leo isiwe siku ya mwisho. Familia hii bado inawahitaji, na kumfariji mtu sio pesa. Neno moja inaweza ikasaidia ikamwongezea mtu maisha, ikamfanya atoke kwenye hali ngumu, akaweza kupambana na maisha na kuona kwamba kumbe na mimi watu wananijali.
Serikali imesema haitaongeza muda wa kusajili simu za mkononi na ifikapo Julai 1 simu ambazo hazijasajiliwa zitafungiwa. Mwanahabari wetu Devota Minja kutoka Morogoro anaripoti.
Mkoani Morogoro na Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Peter Mstola wakati akizungumza na baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo, ambapo amesema muda uliotengwa kwa ajili ya kusajili simu umetosha na sasa imetungwa sheria ya kudhibiti matumizi mabaya ya simu.
Pengine nitumie nafasi hii kwamba baada ya kuanza mwaka jana mwezi wa 7 tuliweka mwisho wa kujiandikisha registration mwisho wa mwezi Disemba mwaka jana, lakini baada ya kufika pale tukaona kwamba bado kulikuwa na ulegelege, watu wengine wengi walikuwa hawajajiandikisha, tena zaidi watu wanaokaa mijini. Ikabidi tusogeze mbele, tukapeleka mpaka mwisho wa mwezi huu, na wakati huo sheria sasa imeshatungwa.
Naye naibu waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Dr. Maua Daftari amesema serikali inakusudia kukamilisha ujenzi wa mkongo wa taifa utakaounganisha mikoa yote na wilaya zote za Tanzania bara na visiwani ili kuwezesha Tanzania kuwa njia kuu ya biashara ya mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Ni kukamilisha mradi wa ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano ili kuunganisha mikoa na wilaya Tanzania bara na visiwani katika nyanja ya mawasiliano na kuiwezesha Tanzania kuwa njia kuu ya biashara ya mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Naelewa Mheshimiwa Waziri jana aliwaelezeni kwa kina kabisa hatua tuliofikia juu ya ujenzi wa mkongo huu wa taifa.
Ripoti kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.
Baadhi ya watu wamekuwa wakisambaza vipeperushi vya kuhamasisha mgomo wa madereva wa daladala yanayohudumia njia ya Kawe Mtongani kuanzia kesho, kupinga kukamatwa ovyo na kusingiziwa makosa ya barabarani licha ya kutokuwa na baraka za viongozi wa vyama vya wamiliki na watoa huduma hiyo. Mwanahabari wetu Fatma Nyangasa anaripoti.